Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wallace. Ningependa nikuulize kitu kimoja. Utajisikiaje unapiga goti, unasali, alafu unasema Bwana, ninachohitaji tu ni kusikia sauti yako. Alafu ghafla ulivyopiga pause kusikilizia hiyo sauti, unakuja kuwasikia sema na kusikiliza. Utajisikiaje? Natumaini nikijua kabisa utajisikia vizuri. Kwa nini nimesema hicho kitu? Unajua watu wengi sana wanakaa wakiamini ya kuwa ni vigumu sana kuweza kusikia sauti ya Bwana, ni vigumu sana kuweza kumsikiliza Bwana kwamba jinsi gani anavyozungumza na wewe. Kiukweli kumbe alikuwa yani anazungumza na wewe sio mara moja mara mbili, ila ni wewe tu kwamba huelewi ya kuwa ni Bwana ndiye anayesema na wewe. Mwaka mpya na tunafungua kitu kipya. Ingawa ningependa niweze nikueleze kitu kimoja. Kitu gani? Kwa nini unashindwa kuendelea, unashindwa kusikia sauti ya Bwana vizuri na clear? Watu wengi tunasema kwamba tumeokoka, lakini tunashangaa tunasahau kitu kimoja. Unaweza ukawa unasali, unaweza ukawa unaabudu, unaweza ukawa unafunga, lakini kumbe bado kuna kitu ndani yako, kuna mzoga. Kuna mzoga ndani ambao bado unaokimbilia kwenda kula. Noa wakati anamtoa kunguru katika safina, alipomtuma kwenda kuangalia kama mambo yameshakaa vizuri, kunguru yule alishindwa kurudi. Kwa nini? Alikutana na mizoga huko. Akakutana na mzoga huo, akasema, okay, nimekula nimeshiba, ngoja kwanza nirudi kwa Noa kule nilipotumwa. Ghafla nakuja kushangaa, mzoga mwingine ule pale. Hiyo ndo tatizo letu wengi. Wakristo wengi, sio letu wetu. Watu wengi wako hivyo. Kivipi? Tunasimama na Bwana. Unasimama na Bwana, lakini kuna kitu ambacho unajua kabisa hichi kitu Mungu hakipendi, lakini unakishikilia, unaking'ang'ania, unajipa hope kwamba sina samehewa. Yes, kusamehewa unasamehewa, lakini kuna vitu vingi ambavyo unavikosa, unashindwa kuvielewa. Bwana anasema na wewe, lakini unashindwa kumsikiliza vile ipasavyo kwa sababu unang'ang'ania na hiyo mizoga. Jiulize, wewe ni mzoga wako ni upi sasa hivi? Nilishangaa sana, nilikaa chini siku moja na ghafla nikasikia andiko linasema katika sikio langu. Na mimi nilikuwa kama huyo, nilikuwa na mzoga wangu upo ambao nafuatilia. Nikasikia Isaya 14 kuanzia 9 mpaka 21. Nikasikia clear in my voice, in my ears, nikasikia vizuri sauti ya Bwana. Saa nyingine unaweza kusema kwamba this is not Bwana, labda ni mimi, lakini kumbe ni Bwana kupitia Roho Mtakatifu anakusema na wewe. Nilipofungua nikajua yes, this is got to be Jesus. This is got to be Jesus talking to me. So nikafungua. Kama unaweza kufungua, fungua na wewe hapa Isaya 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka 21. Kama una kimzoga chako, I'm telling you right now, Bwana atakugusa. So yeah, mwisho wa siku nikajikuta nikasema naachana na hivyo vitu vyote ambavyo nilikuwa nafanya navyo. Nikajua kabisa kuna mzoga ambao unaujua, sio kwamba hujui, unaujua, you know it. Endapo usipouachilia huo mzoga, sauti ya Bwana uweze ukaisikia clearly kama unavyodhani utaweza kuisikia. Mimi ni kuombe kitu kimoja. Kupitia video hii, badilisha mtazamo wako, badilisha wewe kitu chako ambacho nakiona kabisa ni mzoga kwako, uweze kusikia sauti ya Bwana. Nikukumbushe tena, utajisikiaje? Umepiga goti alafu unasema Bwana, ninataka nisikie sauti yako. Unasubiri kidogo alafu unasikia sema na kusikiliza. Utajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Natumaini hichi kitu utaweza kukitumia. Amen.